Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Shahadatan yahtazzu li ajliha qalbul mu'min khawfan wa jalalan wa haibatan min Allah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bimashiatillahi ta'ala tutaendelea na darasa zetu katika somo la talaq, na leo tutaingia katika mlango wa anwa'u talaqi min haythu alhurmati au alhalli walhurmati. Tunajua kwamba talaka imegawanyika sehemu tofauti, lakini hivi vigawanyo vya talaka inategemea. Mathalan, tukiangalia athari inayopatikana inapotoka talaka, tutasema talaka zipo za aina mbili. Kuna talaqun raji'iyun wa talaqun ba'in, talaka rejea na talaka isiyorejea. Hapa tumeangalia athari inayopatikana baada ya kutolewa ile talaka. Lakini tukiangalia min haythu lafdhi, yale matamshi, au wengine wanasema min haythu asighati, ndio ile ile matamshi. Vile vile tutasema ziko za aina mbili, kuna sarihun wa kinaiyun, matamshi yaliyotoka moja kwa moja ambayo tumefahamu maana yake, mume amekusudia ni talaka. Halafu kuna kinaiyun, matamshi yaliyotoa mume lakini ya kimafumbo mafumbo. Hiyo tutasema min haythu lafdhi au sigha. Lakini ambayo tutaiangalia leo bimashiati llahi taala min haythu alhalli wal hurmati, uhalali na uharamu. Kuna wakati mimi na wewe tunafuata masharti ya uhalali ya kutoa talaka, lakini kuna wakati hatufuati haya masharti. Kwa hiyo bimashiati llahi taala tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tumalize kupeana faida katika talaka hii. Ndugu zangu wa Kiislamu, talaka hii wanazuoni wanasema imegawanyika katika vigawanyo vikuu viwili. Kuna talaqun sunniyun wa talaqun bid'iyun. Kuna talaka iliyofata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna talaka bid'iyun ambayo haijafuata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabda'u bitalaqi sunni. Ma huwa talaqun sunniyun? Ni ipi hii talaka ambayo tunasema ni ya sunna? Talaka hii wanazuoni wanasema ni ile talaka ambayo imefuata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini talaka hii Itaangalia sana mambo makuu mawili. Ukisoma vitabu tofauti yanaweza kwa mambo mengi, lakini hayo yote maana yake yanafupishwa katika mambo makuu mawili. Basi yakipatikana mambo haya mawili, hii talaka aliyopewa huyu mwanamke tutasema ni sunniyun. Lakini hayajapatikana mambo haya mawili, talaka hiyo itakuwa ni bid'iyun. Jambo la mwanzo, wanazuoni wanasema ili iwe ni talaka sunniyun, lazima mume anapompa talaka mkewe, mume anapompa talaka mkewe ampe talaka moja moja. Mume anapompa talaka mkewe, ile talaka iwe ni moja. Kwa hiyo mathalan sasa hivi mume anataka atoe talaka kwa mkewe, asije akamwambia mkewe nimekuacha talaka mbili, nimekuacha talaka tatu, nimekuacha talaka 10, nimekuacha talaka ambazo hazina idadi. Haya maneno tunasema hayafai katika talaqun sunniyun. Ili tuseme wewe umefuata sunna, ili tuseme wewe umefuata vile alivyotuamrisha Mtume, lazima uache talaka moja. Kwa hiyo wewe utamwambia mkeo au mtu atamwambia mkewe, nimekuacha talaka moja. Talaka hii tutasema ni sunniyun. Au wanazuoni wanasema ana uwezo wa kusema nimekuacha talaka ya sunna. Ukisema maneno haya tushafahamu maanake hii ni talaka moja, na kama alikuwa amemwacha talaka moja, hii itakuwa ni talaka ya pili. Kwa hiyo jambo la mwanzo, lazima yule mume anayetoa talaka aache talaka moja, asiache talaka mbili. Hilo ni jambo la mwanzo, au hiyo tunasema ni qaid, yani au tunasema ni sharti la mwanzo talaku sunni. Sharti la pili, mume anapomwacha yule mkewe amuache fi tuhurin, katika usafi, lam yatauha, ambao hajakutana naye. Amuache katika usafi ambao yule mume hajakutana naye yule mkewe. Akimuacha katika hali hii, tutasema hii talaqun sunniyun. Lakini mathalan akisema mume ampe talaka mkewe wakati yupo katika hedhi, ampe talaka mkewe wakati yupo katika nifasi, ampe talaka mkewe wakati yupo katika usafi, lakini alokutana naye kimwili, hii tunasema sio sunniyun bali ni bid'iyun. Mathalan, mwanamke yupo katika siku zake, halafu leo tuchukulie saa 10 amesafika, ametoharika, akakoga, akasali la asiri, halafu akakutana na mumewe, wakakutana. Baada ya kukutana hivi sasa hivi magharibi, huyu mume anamwambia yule mkewe, nimekuacha. Mazali amemwacha katika hali hii, tutasema talaka hii siyo sunniyun. Kwa nini? Kwa sababu umemwacha mkeo hali ya kuwa ushakutana naye. Kweli yupo katika usafi, lakini umekutana naye. Au mathalan mwanamke yupo katika hedhi, halafu wewe unampa talaka, vile vile tutasema talaka hii siyo sunniyun, kwa sababu umemuacha katika hedhi. Ndio maana tunaambiwa kwamba Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa ana mwanawe Anajulikana kwa jina la Abdullah ibn Umar. Mwanawe huyu siku miongoni mwa siku alimuacha mkewe, wa hiya haidhun, hali ya kuwa yule mkewe alikuwa yupo katika kipindi cha hedhi. Fadhahaba Umar ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Umar akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa habari kwa kile kitendo alichokifanya mwanawe. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, murhu an yuraji'aha, muamrishe mwanao amrejee mkewe. Angalia, amemwacha katika hedhi, ameenda kwa Mtume kumuuliza. Mtume anamwambia ya Umar, murhu an yuraji'aha, muamrishe mwanao amrejee yule mkewe. Wayumsikaha hatta tahida, wayumsikaha hatta tathura, na akae naye mpaka atakapotoharika. Thumma taidha, kisha apate hedhi tena. Watathura, na atoharike tena. Fa inshaa amsakaha, basi akipenda atakaa naye, hatompa talaka tena, aendelee naye, maisha yaende mbele. Wa inshaa talaqaha, na asipopenda basi atampa talaka. Akamwambia fatilka aliddatu allati amara Allahu azza wa jalla, basi hiyo ndiyo eda ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni nini? Yeye alimwacha katika hedhi, akajua kwamba jambo hili linafaa na talaka imeswihi, lakini Mtume anajua kwamba jambo hili halifuati sunna. Kwa hiyo ndiyo akamwambia Sayyidina Umar, kamwambie mwanao amrejee, halafu baada ya kumrejea asubiri mpaka afanye nini? Atoharike. Akishatoharika apate hedhi tena, atoharike. Baada ya kutoharika, fa inshaa amsakaha, akipenda hapa sasa hivi akae naye, wa inshaa talaqaha, na akiona hafai amuache, kabla an yamassa, kabla ya kumgusa, kabla ya kukutana naye kimwili, isije ikawa amekutana naye kimwili halafu anampa talaka. Sasa kuna hikma gani hata Mtume atuambie kwamba mume ampe anapotaka kutoa talaka amuache mkewe aliyakuwa hajakutana naye kimaumbile au kimwili? Hikma miongoni mwa hikma tunaambiwa pale anapokutana na yule mkewe halafu akampa talaka, jambo la mwanzo tunatambua kwamba mwanamme anapokuwa na raghba ya kukutana na mkewe, jambo lolote analoambiwa na mkewe anaweza akafanya, lakini baada ya kumaliza kukutana tuna yule mkewe, inawezekana yakaja mawazo tofauti, kwa sababu zile raghba zake, shahwa zake, matamanio yake yashaondoka. Anaweza akatoa talaka, lakini baadaye akaja kujutia. Kwa hiyo Mtume akaona kipindi hichi mtu anapomaliza zile haja zake asitoe talaka. Lakini vile vile inawezekana baada ya kukutana naye pale yule mwanamke akampa talaka, kumbe ikawa yule mwanamke ni mjamzito, yeye hajajua. Kwa hiyo huyu mwanamke tutampa muda mkubwa wa kukaa eda. Lakini vile vile inawezekana huyu mume lau angelijua kwamba mkewe ni mjamzito asingetoa talaka, kwa sababu anajua kwamba mke wangu sasa hivi ana mtoto wangu tumboni. Kwa hiyo Mtume akakataza kuzitoa talaka wakati ule, na ndiyo maana hata katika hedhi Mtume amekataza mimi na wewe kutoa talaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanamke tutampa muda mkubwa wa kukaa eda. Kwa hiyo talaqun sunniyun, Ni ile talaka ambayo ina kuyudi mbili, mume amuache talaka moja, lakini vile vile amuache katika tuhur ambayo hajakutana naye kimwili. Na talaka hii, mtu anapotoa talaka hii inakaa moja kwa moja, hukumu yake inakaa na hamna khilafu kwa wanazuoni. Yaani akishasema nimekuacha talaka moja, hamna mwanachuoni alokataa, hamna mwanachuoni alotofautiana na mwenzake. Kama mume akisema nimekuacha talaka moja, akasema inawezekana sio talaka, hapana. Sote au wanazuoni wote wanakubaliana kwamba hii ni talaka. Kwa hiyo hukumu yake inakaa talaka hii. Lakini kama tunavyojua, likulli qa'idatun istithna, kila qaida unayojua wewe inakuwa ina istithna, inavuliwa, kuna kitu kinavuliwa. Tukisema istithna ni kuvuliwa kitu fulani. Katika kaida hii, katika talaqun hii sunniyo, tumesema mwanamke asiachwe katika hedhi, lakini kuna wakati mwanamke ana uwezo wa kuachwa katika hedhi na ikawa hiyo talaqun ni sunniyun. Mfano gani? Mathalan, mwanamme amemuoa mwanamke, kabla ya kukutana naye kimwili akasema anampa talaka. Mwanamke huyu inafaa mimi na wewe kumpa talaka hata akiwa katika hedhi, na hii talaka ikawa sunniyo. Mtu ameoa, baada ya kuoa huyu mwanamke hajakutana naye kimaumbile, halafu akampa talaka katika hedhi, hii talaka tunasema sunniyo, hamna tatizo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke yeye hajakutana naye, na daima tunasema mwanamke aliyepewa talaka kabla dukhuli, kabla ya kukutana na mumewe, la iddata laha, hakaieda. Kwa hiyo huyu hana eda, talaka imesii tena nusunniyun. Lakini laiti angekutana naye isingefaa kumpa talaka katika hedhi. Wakadhalika, lakini vile vile mume amemuoa mwanamke kabla ya kukutana naye kimaumbile akampa talaka, yupo katika nifasi, vile vile talaka hii inasii, hamna tatizo. Mathalan, mwanamke amefiliwa na mumewe, mwanamke amepewa talaka, lakini alikuwa ni mjamzito, leo amejifungua, kabla ya kukoga 40 akatokea mwanamme akataka kumwoa yule mwanamke, kwa hiyo yupo katika nifasi. Yule mwanamme akatoa mahari, akakubaliana, akamuoa, yupo katika nifasi, ndoa inaswihi. Kabla ya kukutana naye ikatokea au yakatokea matatizo, huyu mwanamme, huyu mume akampa talaka yule mkewe, yupo katika nifasi. Talaka hii inaswihi na wala hamna tatizo lolote. Wakadhalika almar'atu sabia, lakini vile vile kwa yule mwanamke aliyekuwa mdogo. Mwanamke mdogo anaweza akapewa talaka muda wowote, mazali mume hajakutana naye, vile vile muda wowote mume akiamua anatoa talaka, basi kwake yeye inasii kutoa talaka, wala hamna tatizo. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tambihati zinazopatikana katika talaqun sunni. Talaka ya pili tunasema ni talaqun bid'iyun. Talaqun bid'iyun ni ile talaka ambayo haijafuata misingi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Talaka zote ambazo hazijafuata misingi ya mtume, hajatufundisha, basi talaka hii itakuwa ni bid'iyun. Mathalan, mtu anamwambia mkewe, nimekuacha talaka tatu.
Tutazungumza mtu anapotoa talaka tatu zinasii au hazisii, lakini almuhimu haya maneno kusema nimekuacha talaka tatu, hii talaka tunasema ni bid'iyun. Nimekuacha talaka 10, hii talaka ni bid'iyun. Amemwacha mkewe katika hedhi, hii talaka ni bid'iyun. Amemwacha mkewe hali ya kuwa yupo katika nifasi, hii talaka ni bid'iyun. Haipendezeshwi, sio vizuri. Kwa hiyo mwanadamu au mume kabla ya kutoa talaka aangalie kwa makini. Je, huyu mke wangu yupo katika hali gani sasa hivi? Asije akawa anatoa talaka hali ya kuwa yule mwanamke yupo katika vipindi hivi. Huyu mwanamme itakuwa ametoa talaka katika hali ambayo haifai. Sasa mathalan, mume amempa talaka mkewe talaka tatu. Tunajua katika jamii watu wanatofautiana. Je, hii talaka tatu inakuwaje? Ni moja, ni tatu au inakuwaje? Na misingi yao hawa wanatofautiana iko wapi? Tunasema kwamba mwanadamu au mume anapompa talaka mkewe talaka tatu, tutataja kaulu rajih, lakini wanazuoni wamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kauli zao ni tatu. Mbili zina nguvu, moja haina nguvu. Kauli ya mwanzo wanasema mume anaposema amemwacha mkewe talaka tatu, hizi talaka tatu hazitohesabika ni tatu, bali itahesabika ni talaka moja. Mume amemwacha mkewe talaka tatu, tutahesabu ni moja. Kauli ya kwanza hiyo. Kwa dalili gani? Dalili ya mwanzo wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasri'un biihsan. Talaka ni mara mbili. Mwanadamu mume anatakiwa aishi na mkewe bima'rufin, au anapoachana naye achane kwa ihsani iliyokuwa kubwa zaidi. Ukiangalia tafsiri ya aya hii, hichi kipengele au haya maneno mawili at-talaqu marratan, wanazuoni wanasema mwanadamu au mume anatakiwa atoe talaka moja moja. Manake unaacha moja halafu unaenda nyingine. Kwa hiyo kama Qur'ani inatutaka mimi nawe tuache talaka moja moja, kwa hiyo unapoacha talaka tatu haiwezekani, kwa sababu Qur'ani haijafundisha hivyo. Kwa hiyo ukisema nimekuacha talaka tatu, maana yake hii ni talaka moja, hatuhesabu tatu. Hiyo ndio dalili yao ya mwanzo. Dalili yao ya pili imepokelewa kwa Ibnu Abbas, ni sahaba huyo mkubwa Ibnu Abbas, imepokelewa katika hadithi yake, anasema kwamba talaka tatu haijatokezea kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasome vitabu vyote unavyovijua au tunavyovijua, hamna talaka tatu zilizotokea kipindi cha mtume wakati yeye yupo hai. Wakadhalika hakuna talaka tatu iliyotokea kipindi cha Khalifa Sayyidina Abubakar mpaka amemaliza ukhalifa wake, hakuna talaka tatu. Lakini vile vile katika miaka miwili ya mwanzo wa Sayyidina Umar kulikuwa hakuna talaka tatu. Yani Sayyidina Umar wakati yeye anaongoza, yeye ndo khalifa wa pili, miaka yake miwili ya mwanzo kulikuwa hakuna talaka tatu. Lakini baada ya kumaliza miaka miwili Sayyidina Umar akaona kwamba watu wanaichezea sana talaka, mtu anaacha anaona jambo la mchezo tu kutamka talaka tatu. Kwa hiyo Sayyidina Umar akaona kwamba kuanzia sasa hivi kwa rai yake akasema kwamba atakayeacha talaka tatu zitahesabika ni tatu, lakini miaka yake miwili ya mwanzo talaka tatu ni moja. Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar talaka tatu ni moja. Kipindi cha Mtume talaka tatu ni moja. Kwa hiyo wao wakasema mazali vipindi vyote hivi ilikuwa talaka tatu inahesabika moja, basi na hapa mume anapomuacha mkewe talaka tatu tutahesabu ni moja. Ndio mpaka leo utawakuta au utatukuta baadhi ya mashehe tukiletewa masuala, mimi nimeacha talaka tatu, tunatoa fatwa tunasema ni ngapi? Ni moja. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli ya mwanzo, na hizo ni baadhi ya dalili ambazo wanatumia. Kauli ya pili, tukisema au mume akimwambia mkewe nimekuacha talaka tatu, hizo ni talaka tatu. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidina Umar katika kipindi cha ukhalifa wake amesema kwamba talaka tatu zitahesabika ni tatu, na Sayyidina Umar ni sahabiyun jalil, ni sahaba aliyekuwa mtukufu. Wakadhalika kana khalifa, na vile vile alikuwa ni khalifa. Sasa kama yeye ni khalifa na ameshasema maneno haya, vipi tena mimi na wewe tupinge? Na yeye ndiyo kiongozi wetu. Wakadhalika aimmatul arbaa, lakini vile vile na maimamu wakubwa wanne, Shafi'i, Malik, Hanbal, Hanaf, wote wamekubaliana kwamba talaka tatu ni tatu. Kwa hiyo kama Sayyidina Umar ameshasema hivi, kama maimamu wanne washasema hivi, vipi mimi na wewe tupinge tuseme kwamba talaka tatu ni moja? Kwa hiyo wao wakasema talaka tatu zitakuwa ni tatu. Ndio maana mpaka leo katika baadhi ya mahakama ya kadhi unasikia ukiacha talaka tatu zinakuwa ni tatu. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili zao ambazo wanatumia, na kauli hii ndiyo kaulul jamhur, ndiyo kauli ya wanazuoni wengi ambayo wamekubaliana talaka tatu ni tatu. Maana yake ni sawa sawa na ile mathalan, wewe unaondoka unaenda safarini, halafu mzazi wako akakupa 3,000 akakwambia, mwanangu, nakupa hizi pesa 3,000. Huko unapoenda kuna matatizo yaliokuwa mengi, unaweza ukakutwa na matatizo njiani, lakini tafadhali tafadhali, ukikutwa na hayo matatizo jitahidi sana tena sana, tatizo lililokuwa kubwa zaidi hasa, basi tumia hiyo shilingi 1,000. Yaani hilo ndo tatizo kubwa, halafu ni endelea na safari yako. Ukishaendelea na safari yako, ukiona umekuta na tatizo jingine kubwa sana kuliko lile la mwanzo, tumia shilingi 1,000 tena, halafu nenda na safari yako. Ukikutwa tena na tatizo, tumia 1,000, 3,000 zako zimemaliza. Lakini hemnambie, umeenda we safarini ukaona umekutwa na tatizo ambalo kwako wewe unaliona kubwa, ukatumia zote 3,000, utabakiwa na pesa tena? Bila shaka utobakiwa nazo, itakuwa ndio imekwisha. Kwa hiyo vile vile wanasema zile talaka, mwanadamu, mimi na wewe tumeambiwa, unapoona matatizo yamekuwa mengi tena mengi katika ndoa, unataka kumwacha mwanamke, mpe talaka moja. Baadaye inawezekana ukamrudia, umeona tena amekukera, yametokea matatizo makubwa zaidi, mpe ya pili, usitoe kwa pamoja. Lakini leo mimi na wewe tunatoa kwa pamoja, basi itakuwa zimemaliza tatu. Kwa hiyo mwanadamu lazima awe makini katika talaka hii. Kwa hiyo hiyo ndo kauli ya pili, talaka tatu zitahesabika ni tatu. Na kauli ya tatu ambayo haifuati sana, wanasema kwamba mtu anapoacha talaka tatu haisihi talaka hata moja.
Mtu akiacha talaka tatu haitosihi talaka hata moja. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujafuata masharti, hujafuata misingi ya talaka. Talaka inatakiwa itolewe moja moja, wewe umetatamka tatu, manake umekosea sasa. Kwa hiyo tutakwambia talaka haijasihi, hamna talaka, endelea na mkeo. Kwa hiyo hizi ndio kauli tatu kwa yule ambaye anaacha talaka tatu. Lakini tunasema kaulu rajih ambayo wanafuata wanazuoni wengi, mtu akiacha talaka tatu zitahesabika ni talaka tatu. Kama vile vile tunapoangalia ile talaka ya mwanamke tunasema ni mjamzito. Tunajua sote mwanamke mjamzito anapopewa talaka eda yake itamalizika baada ya kujifungua. Sasa mathalan mume amempa talaka mkewe hali ya kuwa mjamzito, ndo hanza mwanamke ana wiki mbili, wiki tatu au mwezi mmoja, maana yake mume ana uwezo wa kumrudia yule mkewe hata ikapita miezi 8, kwa sababu bado yupo katika eda na eda yake inamalizika baada ya kujifungua. Lakini suala linakuja, huyu mwanamme ambaye ametoa talaka inawezekana anafariki hali ya kuwa mkewe ni mjamzito. Mwanamke ni mjamzito, mumewe anafariki. Angalia mathalan, mume yupo na mkewe mjamzito, akifariki mume bila ya mwanamke kuwa mjamzito, eda yake tunajua ni miezi 4 na siku 10. Mume amefariki, mkewe sio mjamzito, miezi 4 na siku 10. Mwanamke amepewa talaka hali ya kuwa mjamzito mpaka atakapojifungua. Sasa suala linakuja, mume amefariki hali ya kuwa mkewe ni mjamzito. Mume amefariki hali ya kuwa mkewe ni mjamzito. Wanazuoni katika jambo hili wapo walioona moja kwa moja huyu eda yake mpaka atakapojifungua basi eda yake imemalizika. Kwa hiyo amefariki leo mume, kesho mwanamke amejifungua, eda yake imemalizika. Huyo mume sio amefariki na yeye alikuwa mjamzito, kwa hiyo eda yake atakapojifungua, leo amefariki mume, kesho amejifungua, tunamwambia eda yake imemalizika. Hiyo ndio ipo kauli ambayo inasema hivi. Lakini wengi wanasema kwamba ataangalia abadul ajalaini, kipindi gani ambacho atakachokaa, atakaa kipindi kikubwa. Kwa hiyo mathalan mume amefariki hali ya kuwa mkewe ana ujauzito miezi 8, mwanamke huyo tutamwambia eda yako ni miezi 4 na siku 10, kwa sababu kujifungua bado mwezi mmoja. Kwa hiyo tutakupa eda iliyokuwa kubwa zaidi, tutakwambia wewe utakaa eda ya kufiliwa na mumeo ambayo ni miezi 4 na siku 10. Lakini mume amefariki, mkewe ndo hanza mjamzito, mimba yake ni mwezi mmoja, mazali ndo hanza mwezi mmoja, tutamwambia wewe hutokaa eda ya kufiliwa na mumeo miezi 4 na siku 10 kwa sababu utakuwa hujajifungua. Tutamwambia eda yake mpaka atakapojifungua, kwa sababu ndo kipindi kirefu, kwa sababu bado miezi 8 mbele. Akikaa miezi 4 na siku 10 itakuwa ile kujifungua hajajifungua. Kwa hiyo wanazuoni wakaona kwamba huyu tutampa abadul ajalaini, kipindi gani ambacho atakaa kitakuwa ni kipindi kikubwa. Kwa hiyo kile kilichokuwa kikubwa ndiyo itakuwa eda yake. Turudi katika talaqun bid'iyun. Tumetoa baadhi ya aina za talaka ambazo ni bid'iyun, lakini suala linakuja, mume anapompa talaka mkewe hali ya kuwa mkewe ni mjamzito, hii talaka inasihi au haisihi? Bila shaka katika kipindi hichi haipendezeshwi, sio vizuri mume kumpa talaka mkewe, lakini endapo atatoa talaka katika kipindi hichi, talaka hii inasihi bila wasiwasi wowote, na asija akatokea mtu akasema kwamba talaka haitosihi wakati mke atakuwa ni mjamzito. Hapana, talaka hii inasihi na wala hamna tatizo lolote. Kitu ambacho kina matatizo katika ndoa, kitu ambacho kina matatizo ni ndoa. Je, mwanamke akiwa mjamzito anafaa kuolewa? Hili ndo suala kubwa, na sisi tunaona baadhi ya watu wanafungisha ndoa. Je, anafaa kuolewa? Hapa tukisoma, yani tukiangalia vitabu vya zamani, hukumu yake anafaa kuolewa, lakini kwa masharti yaliyowekwa ni ngumu mimi na wewe kuyafuata. Ukisoma vitabu, mwanamke mjamzito anafaa kuolewa, lakini mimi na wewe ni ngumu kufuata hayo masharti. Ukiyasikia hayo masharti ni ngumu kuyafuata. Ndiyo maana watu wanasema mwanamke mjamzito hafai kuolewa kutokana na haya masharti hatuyafuati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa mjamzito, jambo la mwanzo, hukumu ambayo wanazuoni wameitoa, haifai kuolewa mpaka atakapojifungua. Haifai kuolewa mpaka atakapojifungua. Lakini kama kuna mwanamme anataka kumwoa, asili haifai, lakini anataka kumwoa, zimewekwa shurut, kuna mambo ambayo haya mwanamme ayachunge au mwanamke, ndipo itafaa aolewe yule mwanamke. Mambo gani? Jambo la mwanzo, mwanamke asijijue kwamba yeye ni mjamzito. Mimi nataka nikaoe mwanamke, maanake yule mwanamke asijijue kwamba yeye ni mjamzito. Hilo ni jambo la mwanzo ili ndoa hii isihi. Jambo la pili, mimi mume ambaye naenda kuoa nisijue vile vile kama yule mwanamke ni mjamzito. Sasa mathalan mimi naenda kumuoa mwanamke nishajua mjamzito, inakuwaje? Ndio hapa na ndoa, kwa sababu nishajua. Kwa hiyo mimi nisijue na yeye asijue, halafu ndipo tufunge ndoa. Tukifunga ndoa, ndani ya ndoa nikajua au tukajua kwamba yule mwanamke ni mjamzito, baada ya ndoa siku mbili tatu, labda mume anamuona mkewe anatapika, vipi, una nini? Twende hospitali. Tunaenda hospitali, anapimwa, naambiwa wewe mjamzito miezi miwili. Miezi miwili, wakati mimi ndo anza nimeoa siku mbili. Vipi mambo haya? Kwa hiyo utakuwa ushatambua kwamba huyu mwanamke nimemuoa hali ya kuwa ni mjamzito. Sasa baada ya wewe kujua na yeye kujua, sasa ili ndoa yenu itimie, maana yake kuanzia siku ile mwanamme huyu hatakiwi kukutana na yule mkewe mpaka atakapojifungua. Nishajua leo kwamba huyu mwanamke ni mjamzito, Kwa hiyo manake wewe mume hutakiwi kukutana naye kimwili yule mkeo mpaka atakapojifungua. Sasa niambie, katika ndoa ambazo tunazifanya siku hizi, je, yanakuwepo mambo haya? Inawezekana mzazi anamkamatia mwanawe na anajua sasa kama mwanawe mjamzito. Sasa wewe ushajua haitakiwi. Imamu Shafi'i, Hanbali wanakubaliana ndoa itasihi, lakini usikutane naye mpaka utakapojifungua, na jambo hilo haliwezekani. Kama mwanamme ameshaozeshwa yule mwanamke, haiwezekani hata siku moja kwamba wakae katika ndoa bila ya kukutana. Tusome vizuri na tutambue vizuri, isije ikawa tunaozesha lakini tukawa mimi na wewe tunaozesha tunapata dhambi. Kwa hiyo shekhe anayeozesha awe makini, mzazi mwanawe anaenda kuoa awe makini, na yule mwanamke anaolewa wazazi wake pia awe makini, wasije wakapata dhambi mawali. Na mtaani ndoa hizi ndo zimejaa. Wanawake wangapi tunawakuta wajawazito lakini wanaolewa? Katika sababu ambazo zinachangia hizi na kukithiri, basi pia na hii kuwaozesha hawa ambao tunawakuta wamezini. Mathalan, wewe una mwanao ana mwanamme ambaye amemtaka, mzazi umekataa, wanajua kwamba mazali umekataa, acha mimi kazini naye, akinipa ujauzito tu utatuozesha. Mtoto anaenda kuzini maskini, japo kwa kosa inawezekana limeanza kwa wazazi, lakini mwanamke tunasema anaenda kuzini, baadaye mzazi unakuja kuwaozesha. Huu ni mtihani, huu ni msiba. Ndoa hizi zimekithirika. Na jambo lilokuwa baya zaidi, angalia, mwanadamu anapofanya kosa atubie kutokana na lile kosa, asirudie tena, asifanye tena makosa yale. Angalia kosa lilokuwa kubwa. Huyu ameshampa ujauzito mwanamke, mtoto huyu sio wake tena. Mwanamme huyu anaozesha yule mwanamke. Baada ya kuzaliwa mtoto, yule mtoto sasa anamnasibisha na yeye, anajinasibisha kwamba yule mtoto ni mwanawe. Hapa ndo kwenye makosa makubwa hasa, kwa sababu mtoto yule sio mtoto wako tena, ni mtoto nasabu yake imethibitika kwa mama. Mtoto yoyote anayezaliwa nasabu moja kwa moja itathibitika kwa mama. Ili ithibitike kwa baba, jambo la mwanzo lazima wewe uo umemuoa yule mwanamke na mbegu za uzazi. Mbegu za uzazi zipatikane baada ya ndoa, sio kabla ya ndoa. Mathalan, kuna mwanamume anakuja oa sasa hivi muda waisha, lakini hivi sasa hivi ninavyozungumza akakutana na yule mwanamke wakafanya zinaa, halafu akapata ujauzito, halafu ndipo anakuja kuoa. Huyo mtoto tutamuhesabu ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu mbegu zake za uzazi zimepatikana kabla ya ndoa, hata kama atazaliwa ndani ya ndoa. Bila shaka mazale harusi itafanyika leo, mtoto atazaliwa ndani ya ndoa, lakini mbegu zake za uzazi zimepatikana vipi? Kabla ya ndoa. Huyu mtoto nje ya ndoa, asinasibishwe na baba. Jiulize katika jamii, tujiulize katika mitaa tunaokaa, watoto wangapi wamezaliwa nje ya ndoa halafu wananasibishwa na baba zao ambao tunasema sio baba zao. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anaonesha kwamba hili jambo lilivyokuwa baya, mtu yoyote ambaye atamnasibisha mtoto sio wake, mtoto wa nje ya ndoa akajifanya yeye ndo wake, mtu huyu ile harufu ya pepo hatoisikia. Harufu ya pepo hatoisikia. Vipi mimi na wewe watoto wetu yani mtu ana mwanawe amepata mtoto nje ya ndoa, anamwambia mwite ndo mwanao. Yani we mzazi unashadidia katika mambo ambayo Mtume ameshakataza, tunapata dhambi. Kwa kuwa mtu ameshakosea mwanzo, basi sasa hivi atubie, aliache jambo hili. Mtoto ameshampata nje ya ndoa, asimnasibishe na yeye, basi ndo ameshakosea eti.
Atubie kwa haya aliyoyafanya. Na tunatambua ataibu minadhambi kama la dhamba lahu, atakayetubia kutokana na dhambi ni kama kwamba hana dhambi, kama kwamba hajafanya ile dhambi. Lakini katika zama zetu tunasema toba zetu tunazozifanya, subhanahu wa mtu anatubia lakini bado anaendelea na yale mambo, hapa hatujasamehewa. Lakini vile vile tunasema yule ambaye anatubia baadaye anakuja jiona amefanya yale maasi, anajuta tena, anatubia, anakuja ona anarejea. Vile vile atambue mtu huyu, mazali ile nafsi yako inakulaumu kila wakati, ujijue weye upo katika kheri, tubia. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa kwamba inna Allaha adhimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mtukufu, wala yuqsimu illa bi'adhaimin, na haapi isipokuwa kwa kitu kilichokuwa kitukufu. Mwenyezi Mungu kaona ameapia kitu, ujue hicho kitu ni kitukufu. Mfano akisema walfajri, na hapa kwa alfajiri, na hapa kwa wakati, wal asri, na hapa kwa wakati, na hapa kwa alasiri, ujue hicho kitu ni muhimu sana. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bi yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu anaapa kwa siku ya kiyama, wala uqsimu bin nafsi lawama, lakini vile vile anasema ninaapa kwa nafsi ya mwanadamu ambaye anajilaumu. Wewe ushafanya maasi sasa hivi, umetubia, inapita mwezi unakuja fanya tena, unajilaumu. Tubia tena. Huwezi ukajua, huenda Allah akakufungulia ukaja kuyaacha moja kwa moja. Lakini mtu, tuko baadhi yetu tunafanya maasi wala haturudi. Yani nafsi zetu inakuwa ni amaratun bisu, zinaamrisha maovu tu, zinaamrisha maovu tu. Kwa hiyo mwanadamu lazima kila kati awe anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema ndoa hii inakuwa ina mtihani, ndio maana wengine wakasema ndoa hii haifai. Lakini talaka inasii kwa yule mwanamke aliyeachwa aliyakuwa ni mjamzito. Na kwa kumalizia, talaqun bid'iyun ambayo tumeisema hii, je, hukumu yake itasihi au haisihi? Wapo walioona talaka hii itakuwa haisihi, lakini talaka hii qaulu rajih, wanazuoni wanasema inasihi. Talaqun bid'iyun yaqa'u, talaka ya bid'iyu inakaa. Kwa nini inakaa? Kwa maneno ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, pindi mtoto wa Saidina Omar alipomuacha yule mkewe hali ya kuwa katika hedhi, Mtume alimwambia Saidina Omar, murhu an yurajiha, muamrishe amreje. Laiti ingelikuwa talaqun bid'iyun haisihi, Mtume asingemwambia Saidina Omar mwambie mwanao amrejee, ingekuwa ndiyo basi. Lakini Mtume mwenyewe amesema kwa kifua chake, murhu an yurajiha, muamrishe mwanao amrejee, wayumsikaha hatta tatuhura, na akae naye mpaka toharike, thumma taidha, kisha apate edhi, thumma tatuhur, kisha toharike. Fa inshaa amsakaha, pindi akipenda akae naye, wa inshaa talakaha, asipopenda muache. Kwa hiyo maneno haya ya Mtume yanamaanisha talaka hii inasii. Kwa hiyo tunasema talaqun sunniyun yaqa'u, talaka ilokuwa sunniyu inakaa, wa talaqun bid'iyun yaqa'u, lakini vile vile talaqun bid'iyun inakaa. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiyo anajua zaidi. Kwa faida zaidi, mwanadamu anatakiwa asome vitabu ili apate kuziona zile faida, ili na yeye apate kuwapa faida wengine. Kwa hiyo kwa leo bimashiati llahi ta'ala tutafikia hapa na tutakuja katika wiki inayokuja. Kama kutakuwa kuna mtu ana swala atauliza, na kama hamna tutakuwa tumefikia mwisho. Haya, hamna swala. Haya, kwa hiyo kwa leo bimashiati llahi ta'ala tutafikia hapa na tutakuja onana katika wiki inayokuja bimashiati llahi ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma anzil alaina min barakati as-sama' Wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillah. Shukran, barakallah.